Hallelujah, hallelujah, sons of God. Najua kwamba wengine wetu hatujamkubali Mungu, hatujamkubali Yesu, but kama ingekuwa tu vizuri, ningeomba tu unisikilize tu, unisikilize at least, hata kama naomba tu, hata kama usikilizagi preachings, hata kama usikilizagi mahubiri, naomba tu hii usikilize. Mwanzo inaweza kuwa itakusaidia. Haleluya. But mi kulingana vile mimi naamini na mimi vile ninajua ni ya kwamba chenye nitatoa kwa huu mdomo itakusaidia. Haleluya, sons of God. Unajua saizi kuna mtu alikuwa anaenda kanisani, kuna mtu alikuwa anaenda church but ikafika mahali akarudi nyuma, na kuna mtu mwingine alikuwa mhubiri but ikafika mahali akaacha kuhubiri. Reason, unajua reason kwa nini? Ni juu kuna kitu haikupandwa ndani yake. That is why huwa nasema kwamba kwenda kanisani does not mean ati uko sawa, ati wewe ni mtu wa Mungu. Kwenda na huko ati unaenda kuhubiri, that does not mean ati you are good, ati sasa mimi niko sawa. No, hata kukuwa mwimbaji, hata ukuwe wewe unaimbia Mungu kiasi gani, that does not mean ya kwamba ati sasa ni wangapi ambao wanaimba, ni wangapi ambao ni mapreachers wakubwa mpaka mabishop wengine wanajiita maapostle, eh? Ni mapasta, lakini unapata kwamba wamefunga makanisa, wamerudi nyuma. Reason why ni juu kuokoka sio jina, kuokoka sio jina, kuokoka sio kuvaa suti, kuokoka sio kumaanisha tu ati juu ni msumata ati huu sasa ako sawa, ama ati maneno yenye unatoa ati vile unahubiri vizuri ati ni kumaanisha ati umeokoka. That does not mean ati umeokoka. Kile kinacho determine chenye unafanya saa hizi, chenye unafanya saa hizi ndio ina determine wewe ni nani. And that is why huwa nasema kwamba worship is not a song, worship is in your heart. Chenye umekuwa ukifanya ama chenye unafanyaga saa hizi, hiyo ndio inaitwa worship. Haleluya. Kwa hivyo wewe sikwambii ukubali Yesu ati juu mimi ninataka gari, ati watu wenye wanaenda kwa Yesu wanapata magari, watu wenye wanaenda kwa Yesu wanapata manyumba, watu wenye wanaenda kwa Yesu ati ni matajiri. Ni watu wangapi ambao wanajitanisha wanasema kwamba ni watu wa Yesu, lakini ile maisha yenye wanaishi ni maisha ya shida tu. Hallelujah, sons of God. Na saa hizi vile tu ninawaambia, in fact by the way mimi nilikuwa na act. Wacha sasa niwaambie kweli, mimi nilikuwa nina act. Nilikuwa nina act. Na the reason why nilikuwa nina act si kumaanisha ati juu ati hiyo ni kitu ilikuwa ndani yangu. Hiyo ni kunenewa.